Vital'O mliwafunga 4 katika uwanja huo, ile ilikuwa inahesabika nyie mpo ugenini, leo mpo nyumbani. Na inaonekana pia Master Gamondi amepania kweli kweli. Mnawapa tahadhari gani hawa watu?
Unajua kwanza Vital'O adabu waliacha kwao, afu akaja wao kama wao wakajiona watoto wa mjini. Kisa tu walikutana na watu fulani hivyo wale makolombwe wakaandikia andikia script za kuongea, wale wasemaji wao wakaja wakaongea shit. Mtu ana jina zuri anaitwa Arsene. Arsene, ukisema Arsene Wenger, Arsenal Emirates. Timu kubwa, hawezi kufanana majina na timu kubwa kama zile, mtu mkubwa kama Arsene Wenger, alafu akaongea feleche feleche. Sasa siku ile yuko nyumbani kwake, wananchi tulivalia gwanda tukamfuata Rwanda na tukaenda kumuonyesha kwamba ukimuona mwanaume ana kipara basi ujue kichwani kwake kabeba hekima. Kipigo alichokutana nacho alielewa kabisa kwamba zile ndo hekima za kipara cha Master Gamondi. Sasa leo hii tushawaeleza. Nimewasikia sikia sana wanaongea kwamba oh, sijui na sisi tunamuomba mama tunaweza tukapata goli, kwa hiyo tukipata goli basi atugee hela. Wanaleta njaa sasa. Ndio wanaleta njaa, yani tayari mpira ushawashinda, wanaleta njaa.
Wanaleta nini?
Aueni walau walau apate kula. Sasa alichotakiwa wao kusema sio mpaka kwa mama. Hata sisi wenyewe watuambie ndugu zetu ni basi sawa, tunanyosha mikono juu. Tunaomba jamani tupate kuishi Tanzania, mtulishe, mtuvishe. Sisi tungewalisha wala singehangaika. Na kuhusu leo, mechi ya leo wacheze wao, sisi tuko kwenye bata.
Leo mna enjoy tu.
Kwani hujamsikia kaka ALLY Kamwe? Anakuambia it's a ceremony. Leo tunakuja kufurahi. Leo ni siku ya kula bata.
Maruka.
Yani leo usiku wa kwanja mwanzo mwisho. Yani ubaya tu ni kwamba shemeji yako, we, samani, wifi yako kasafiri. Ya. Yani sasa nitakiwa niwe naye hapa mama mtu wa Shaboko. Ya, anakula raha zangu. Naambia mama mtu twenzetu badala ya ufukweni twende leo Chamazi. Nielekeze. Yani leo nakuelekezaje? Hebu angalia nyuma kule. Angalia kwenye pikipiki kule. Unaona nini?
Oh, mpaka tukizito.
Yaani ukitoka hapa, nenda na kameramani wangu, mkaliangalie lile. Lile linaitwa tenga la magoli.
Kwa hiyo leo hela mtazibeba nyingi.
Tenga lile hatujaja kubeba nini wala nini, tumekuja kubebea hela. Wewe uone mechi iliyopita ile kakaangu nani bwana Jebwe aka mtu wa kazi alipopata shida na miburungutu inamzidi, mara karudi chini, mara ananitumia mimi message eti oh Gatos wa Yanga uje, sijui naona hizi hela zinanizidi. Nikamwambia bwana brother, hebu niache bwana. Mimi uwanjani nishatoka, niko zangu viwanja sasa hivi. Mechi hiyo mimi nishamaliza tangu half time. Mwite hata brother Dickson nani brother Mwamnyeto hapo aje akusaidie. Mimi nina mambo yangu. Basi poa ndugu yangu kinyonge, ndo kamuona vile bwana Jebu anaondoka na miela yake. Sasa leo nikasema ndugu yangu asiteseke tena. Nimekuja na tenga lile kwa ajili ya kubebea hela. Kitakachotokea leo ni mkubwa atatusamee. Tunajua tunaitia njaa nchi yetu, lakini atatusamee. Sisi tuna hela ipo na sisi ndo tunaitaka.
Hela si ipo bana.
Yule si mkubwa Nyamiela. Yule ndio mkubwa Nyamiela. Hana pressure. Oh, unavyoona mama ana wasiwasi.
Support vijana.
Vizuri, vizuri. Na juzi katangaza hapa kwamba bwana nataka nitoe minoti kati ya Simba na Yanga, niongezee minoti, niwaletee wawekezaji, sijui nataka kutuletea wadosi aka wazungu watu weupe, sielewi, ila mama naye ana balaa yule. Nasikia hadi kwenye vile vinondokavu, sijui hadi vya mchangani kote huko kati ya hela. Kijana akishinda sio buku, milioni kwenda mbele. Ya, haya nielekeze.
Leo mnawapa tahadhari kubwa sana vita.
Ya. Yaani wakitaka leo tusidili nao. Goli la kwanza wajifunge wenyewe.
Kwa leo bora wajifunge wenyewe.
Yaani goli la kwanza wakijifunga wenyewe, sisi hatuendelei. Yaani goli la kwanza wakijifunga wenyewe, ile ni sawa sana kama jamani tunakili. Basi sisi hatuendelei. Naam.
Sawa. Tukiachana na yote, Dube ndiye alifunga goli la kwanza mchezo ulioisha.
Ya.
Performance yake unaizungumziaje?
Kwanza arekebishe jina, yule aitwa Dube.
Prince.
Hapana, unaanza na Mgadafi.
Unajua hata yeye mwenyewe Mgadafi akisikia mtoto mzuri kama wewe unalitaja hilo jina ataenjoy sana. Hebu sema Mgadafi Dube. Mgadafi Dube.
Mgadafi Dube.
Marhaba, mtoto mzuri sana wewe. Yaani sasa yule bwana lile goli la juzi sio goli lake la kwanza.
Kwa bado
Yaani ile sio goli lake la kwanza. Hadi sasa hivi hana magoli.
Dube hana magoli mpaka sasa.
Hana goli hata moja. Tangu aje Yanga hana goli. Kwani Dube ana kawaida ya kufunga? Hana.
Anafanyaje?
Hawa makolo wanasemaga kwamba sisi wananchi tunaongoza kuchukua wazee na washambuliaji wasiokuwa na mbele wala nyuma. Sasa Dube goli alitoa wapi? Na yeye kama mimi Gatosi wa Yanga, badala ya kupiga mbele kapiga nyuma, akieleweki. Nguni nguni.
Dube hana goli.
Hana goli. Yaani wala wasio na wasiwasi.
Na Chama
Chama sasa mzee. Si Chama mzee au wanasema Chama nani?
mzee.
Mzee. Mzee kidogo kawaonyesha hekima. Ila Mgadafi hana goli. Na hatarajii kufunga. Kwanza mimi sijui kama anacheza pale Yanga kwa sababu leo wenyewe striker anaweza nikawa mimi.
Unatoka wewe?
Striker anaweza nikawa mimi. Sasa acheze Gaddafi leo kwa timu gani?
Hawana timu wale.
Hawana timu.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.